Nyumbani na uone sisi ni wamama walikuzaa na unasalewa na hawa mama wa Mau Mau. Utusikie, mimi napiga makoti kwako, utusikie hii kesi ikwishe. Watoto wetu wataenda wapi? Na hiyo ni mali yetu, ni mali ya Ndeffo. Kwa hivyo Mama Koome, tunakupigia rambirambi, utusikie kwa heshima yako ile unakuaga naye katika jina ya Yesu. Na nimemaliza, kwa sababu hata mimi ni mzee, ninaona naondokea, naondokea na mababa yetu waliondokea.
Just a minute. Just to add on that.
Mau Mau walitoka bure, kutoka kwa kichaka walitoka bure, na wakakuja wakakusanya shilingi 20, shilingi 5. Ukiona makaratasi ya Ndeffo yenye imenunua hii shamba, walikuwa wanatoa shilingi 20, shilingi 5 ndio tupate hiyo shamba. Na sasa baadaye tunateseka hiyo miaka yote na ni mali yetu. Tungeomba Mama Martha Koome venye alitumalizia hii kesi.
Hii kesi ndio mfanya hii kampuni yetu tusiimalize. Ni ya zamani sana. Ni ya 1968 na imekaa muda mrefu. Ilikuwa kampuni ya 12 katika Kenya nzima. Na tumekaa hiyo miaka yote kwa ajili ya kujaribu kumaliza hii kesi, maana hatuwezi kuvuja kampuni kama kungali kuna kesi ambayo ina affect our members ambao hawana shamba.
Mimi ni kulia kwa serikali sababu hiyo watoto ni wetu, na wakifurushwa huko tutapata shida, sababu ni watoto wengi na kuna plots za 40 by 60, 6,000 na already wamekalia kama 4,000. Sasa wakifurushwa inaweza kuwa mbaya sana.
Okay. Tuko hapa leo hapa Nakuru Law Courts. Tulikuwa tumekuja kusikiza kesi ya Ndeffo na Menengai Slopes pamoja na defendants ambao wameshtakiwa kuhusiana na hii kesi ya mlima wa pale Bahati. Jina langu ni Wairimu na mimi ni wakili wa Menengai Slopes na tunashikania pamoja na wale wazee wa Ndeffo. Leo tulikuwa tumekuja Nakuru Law Courts for the purpose ya ku have the hearing of this matter. Tulikuwa tumekuwa allocated siku 4 hii wiki kutoka leo mpaka Thursday. Ilikuwa ikuja at least hata tuanze na wale plaintiffs ambao ni wazee hawa kwa hapa wa Ndeffo, wakili wao Waiganjo alikuwa tayari. Yes. Kuelezea kuhusu hii kesi. Hii kesi imeanza kitambo sana. In fact, this matter started from the 1990s. It was heard by the current CJ, Martha Koome, it was heard and determined. Lakini kulikuwa na kitu moja tu ilikuwa inaturudisha kotini iweze kufanya nini? Kukuwa clarified. So we went back to court around 2008 for that purpose. New constitution ikakuja, the new Environment and Land Court also came in. And that's when this case was changed, the case number to what we have now currently. Saa hii ni ELC number 111 of 2013. So essentially ukiangalia the genesis ama history ya hii kesi, tumekuwa kotini more than 20 years now. Wazee walikuwa vijana, sasa wamezeeka. Tunawaita guka sasa. Wale watoto wadogo hata sijui watawaita nini. Tumekuwa on the corridors of justice for the longest time. Sasa kuja leo tulikuwa tayari kuendelea sisi wote, mawakili wa Ndeffo, mawakili wa Menengai Slopes, hata wale defendants ambao tumeshtaki walikuwa tayari leo kuendelea. Ikakuwa ya kwamba judge anaenda transfer from January. Na kwa sababu anaenda transfer, anasema haezi anza kesi mpya kama hii kwa sababu ataforsiwa kuiachia katikati. Sasa anasema tungoje judge mpya akuje anzane nayo. Of which imekuwa unfortunate sana kwa sababu one, haikuelezwa mapema. Ingekuwa imeelezwa mapema hawa wazee tungekuwa tumewatayarisha, ama watu wametoka mbali. It is a very very expensive matter, especially kwa sababu with every hearing we have to announce it on the newspapers, on the media, in the radio. It's very very expensive. So hata kupata date ya leo na mnawaona venye wanakaa, ni kujitolea kabisa, hali ya mhanga kabisa. So kuwezekana ya kwamba leo hakukuendelea kesi, it's a very very sad state of affairs. It's a matter that we were all ready ili tuweze kuendelea na tumalizie vyema. So hapo ndio tuko na tunataka judiciary kama inasikia, JSC kama inasikia, watu wote ambao wako involved na hii matter waelewe ya kwamba we want to be prioritized as soon as possible. In fact, hata nimeadvise clients wangu hiyo siku ingine, badala ya kusema mambo online peke yake na koti haijui hata ni kina nani wamekuwa affected, let us all rally our numbers and be able to be available for this matter, kwa sababu kesi ni yetu, kesi ni yenyu. So sisi wote tuweze kuendelea. Hatutaki hii kesi ipitishe 2026. In fact, we want a date as early as January of 2026. The first new judge should have the first port of call as this matter.
We are demanding here to be prioritized, to be listened to in the earliest available time.
Asante.
Thank you.
Just a minute. What is the substantial reason as to why this case has to delay for 20 years?
Well, there have been matters of housekeeping also as well from our part, because initially we had just sued around 150 defendants. But later when the interested parties came, when we realized that there were more people on the ground that had not been brought to the case yet. So right now, as we speak, we have got more than 350 more defendants. So there was a number of housekeeping things to be done to ensure that we were not going back and forth. So as of today, actually as of 2 years ago, we've been all ready to proceed with the matter. Today was the prime time to proceed because all of us were actually here today.
So can you kindly expound kidogo what the case is all about?
Well, this case is about Menengai Slopes. It's in Bahati constituency. It's about cancellation of illegal and irregularly acquired title deeds. That's why we have the more than 350 people who are holding title deeds to the property. And yet the owner of the property, who is Ndeffo, are saying that these titles are actually not legal, they are not regular. The court had already agreed with that aspect, only that there was no prayer for cancellation. So right now we are seeking for cancellation of those titles so that they can revert back and now trickle down to the members of Menengai Slopes.
How many acres?
It's Yes, 741.
741.
Haya, tuambie history ya judges wale wamesikiza kesi.
Yes. Well, hii imesonga. Okay, right now we have Justice Anthony Ombwayo. Before then, we also had Justice Munyao Sila. Before then, we had Odeni. We've had many since 2008 to date. It's a lot. We can really not recount it. But it's been many, many. Because cycles of judges happen every 2 years. So you can imagine from 2008 to date, it has been touched by a lot of people.
So Ombwayo is the one transferring?
Yes, beginning January. So he's saying that he's taking the remainder of the months to clear the docket of the matters that he had already begun.
Unaongea watu wangapi kwa hii kesi, complainants? How many people?
Watatu.
No, see, not the total, the people in the case.
Oh, the people in the case? Well, Ndeffo itself is a very big company. We've got more than 350 defendants, and then we've got more than 6,000 interested parties. So the people affected here are more than 7,000, and you've not included their children and their generations. It's actually a very big deal.
Mimi ni chairman wa Ndeffo na jina ni Peter Mwangi Maina, na mimi ndiye chairman wa Ndeffo. Ile kitu tu ningeomba serikali itusikize, sababu hii kesi imefanywa mara nyingi, na kwa kweli tumefanya kesi na ikaamuliwa, na wakati iliamuliwa tukawa tumeshinda kesi, lakini tukawa hatuja cancel title. Sasa tukarudi 2013 tuka appeal, tukarudi kwa koti tukastaki ili title ziwe cancelled. Sasa hiyo tu tukikanzuliwa hiyo, ninaomba serikali ituangalie, sababu hizo ploti zimeuzwa ama huku kumeuziwa watoto wa Gikomba, watoto wa bodaboda, sasa mimi ni kulia kwa serikali, sababu hiyo watoto ni wetu, na wakifurushwa huko tutapata shida, sababu ni watoto wengi na kuna plots za 40 by 60 6,000 na already wamekalia kama 4,000. Sasa wakifurushwa inaweza kuwa mbaya sana, na hii ilikuwa shamba yetu, si ati ni kunyakua, tumenyakua, tumenunua na pesa zetu kama wana wa Mau Mau, na sasa tunataka tupate haki yetu na watoto wetu wapate haki yao. Yes. Asante.
Habari zenu wote. Kwa majina naitwa Mwangi Kahare, chairman wa Menengai Slope. Hiyo Menengai Slope ni hiyo shamba yenye unasikia Ndeffo wakiongelelea. Ilikuwa shamba ya shareholders wa kampuni ya Ndeffo, na walirudi wakaikatakata pieces ndogo ndogo, ambao hao wenye walipewa hizo pieces ndogo ndogo ndio nasimamia kama chairman. Hiyo shamba yenye inafanyiwa kesi between plaintiff ambao ni kampuni ya Ndeffo na grabbers wenye tunawaita grabbers, hao wenye wamehold illegal titles. Hiyo shamba yenye inafanyiwa kesi sisi ndio tunakalia na sisi ndio tuko on the ground. So wakati kuna mvutano ya kampuni ya Ndeffo na grabbers, wale watu wanaumia sana ni sisi.
Wenye tumekaa huko, na kama mimi mwenyewe niliingia kwa hiyo plot from 2010 mpaka saa hii, nimelelea watoto wangu huko. Sijaiona huyo grabber mwenye anakuja kuniuliza kwa nini nafanya kwa shamba yake. Hakuna mtu anakujaga kwa ground kucomplain. So hata wakati tunakuja hapa kotini tunashindwa ni nini tunasumbuliwa na koti kuvurutwa hii miaka mingi. Tukichukulia hii kesi ilifanyagwa mwisho na Martha Koome, na ndio ilifanyaga judgment ya kwanza in 2008, na akasema hao grabbers walikosa idhini vile walipata shamba zao. Ndio kampuni nayo ikarudi kotini ikasema cancel hizi title zao kama wameshindwa kuonyesha vile walipata hiyo shamba. Sasa sisi tuna malilio yetu ni kwa Martha Koome kwa sababu yeye ndio ametransfer jaji siku ya leo, na sisi tulikuwa tayari kuendelea na kesi siku ya leo, na ukiona hawa watu wote walikuwa wamekuja juu ya hiyo peke yake. Alafu sisi tunaumia sana kwa sababu si mara ya kwanza kesi kukua postponed, kwa sababu hata wakati hawa watu wanakuja tulikuwa tumepewa 3 days ya kusikizwa bila kufanywa kesi ingine. Sasa hata tunashindwa hizi siku 3 zenye jaji alikuwa ameamua ni yetu sisi peke yetu. Hizi siku 3 jaji ataenda wapi? Na kwa maoni yetu tulikuwa tunaona hizo siku 3 kesi yetu ingefanywa yote na iishe. So kama kampuni, kama koti tunataka tuangaliliwe jaji mgeni wakati atafika tu hapa, tupewe priority, kesi yetu isikizwe na iishe. Asanteni.
Asante. Ya mwisho tu, secretary.
Kwa jina langu mimi ni Charles Rongo Mbugua. Mimi ni secretary wa kampuni ya Ndeffo, na kitu ambacho kimetuudhi zaidi ni kuona kwamba tulikuwa tumejitayarisha kwa ajili ya hiyo kesi na haikuendelea. It's really heartbreaking kwa ajili hii kesi imekaa miaka mingi. Kuna wengine ambao walikuwa naendelea na hii kesi, wengine wamekufa, ni wazee wakaanguka. Sasa tumebaki wale tumebaki. Sijui kama inatakiwa tukae tumalizike wote, alafu nyumaye wanyang'anye vijana wetu mashamba. Lakini ningeomba kama kuna mtu ambaye ako na roho ambaye inaona huzuni, akubali kusaidia hii watoto wetu, wasije wakawa kwamba watoto wetu tukiondoka itakuwa kwamba watawachwa na shida. Haya, jambo lingine ningependa kusema ni ya kwamba hii kesi ndio mfanya hii kampuni yetu tusiimalize. Ni ya zamani sana, ni ya 1968 na imekaa muda mrefu. Ilikuwa kampuni ya 12 katika Kenya nzima, na tumekaa hiyo miaka yote kwa ajili ya kujaribu kumaliza hii kesi, maana hatuwezi kuvunja kampuni kama kungali kuna kesi ambayo ina affect our members ambao hawana shamba. Sasa mimi ningeomba kuna kesi kama tatu hivi, 3, na ningeomba hata Chief Justice afikirie jambo hilo. Kuna kesi nyingine ambayo ilikuwa kuna members wetu walipewa mashamba na kampuni, na tulikuwa tumenunua shamba kwa wazungu, na nyumaye mtu akaenda akachukua title kutoka Nairobi, akaja akaanza kufukuza hawa watu wetu. Kuna mmoja mjane, unifanye nisikie uchungu zaidi, alibomolewa nyumba yake akiziziwa kwamba ameingia nyumba ya mwenyewe, na yeye ndiye alikuwa amejenga hii nyumba, na hiyo kesi iko appeal. Manake yule jaji alikuwa hapa Sila. Yule ambaye alikuwa anafuatilia hiyo kesi alikuwa ndugu yake. Auctioneer huyo anaitwa Sila. Wakaiendesha hivyo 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 mpaka ikawa kwamba tunalizo shamba si yetu. Na mwenye kusemekana shamba ni yake hana any document ya kuonyesha kwamba he acquired the land legally. Huyu mama huonea huzuni sana kwa ajili sasa wakati huu ako na shida kwa ajili ya kubomoa nyumba yake. Kwa hivyo ningeomba mkitusikiza mkubali kutumalizia makesi yetu haya mawili. Hii kesi ya Ndeffo ya cancellation of the titles ni kesi rahisi sana, manake sisi wanachama huwa na document ya kuonyesha kwamba mtu akipewa shamba ya Ndeffo ako na certificate na receipt. Na watu wana kitu document wako naye. Kwa hivyo ningeomba tafadhalini, wanaotusikiza watusaidie.
Tumalizie cha mama.
Kwa majina ni Veronica Wanjiru, mimi ni board member wa Ndeffo. Mimi kwa niaba ya wamama, sisi kama wana wa Ndeffo tulipewa watoto wetu waende kwa hiyo Menengai Slope, tukijua hiyo ni shamba yetu.
Kwa ajili ilikuwa imebaki ekari 741. Na sasa kulikuwa tunatakikana tulikuwa tumepea president ya wa Moi wa kupandwe miti. Alafu sasa venye kulikuwa kunataka kupandwa miti, akatuambia hakuna shamba ya serikali iko anaweza saidia watu wa Ndeffo. Akasema tuchukue hiyo shamba yetu tugawie watoto wetu. Sasa sisi tuligawia watoto wetu, tukapeleka watoto wetu huko kwa Menengai Slope. Alafu kuna wengine waliuzia hawa vijana wa Menengai Slope. Na sasa tunateseka, na tunateseka kwa ajili ya mali yetu. Hiyo ni mali yetu. Wazazi wetu walipigania mambo ya Mau Mau. Walitoka bure, kutoka kwa kichaka walitoka bure. Na wakakuja wakakusanya shilingi 20, shilingi 5. Ukiona makaratasi ya Ndeffo yenye imenunua hii shamba, walikuwa wanatoa shilingi 20, shilingi 5 ndio tupate hiyo shamba. Na sasa baadaye tunateseka hiyo miaka yote na ni mali yetu. Tungeomba Mama Martha Koome venye alitumalizia hii kesi. Akasema hao watu wakati waliitishwa document hakuna kitu walionekana naye, na akathibitisha shamba ni ya Ndeffo. Tungeomba Martha Koome atusaidie tu hivyo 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 alitusaidia. Hii cancellation ya title deed iweze kukansoliwa. Aki tunateseka. Hebu imagine watoto wetu wakapigwa Banti Forest, wengine wakapigwa Njoro, na wengine Molo, wakakuja wakanunua hiyo tu sehemu tuko hapo. Sasa kama wamama wanauliza, leo hii nikiambiwa nitoke hapa, nitaenda wapi? Wamama hawakuli, hawashibi. Kwa ajili wakikumbuka ati hawajui kesi itatajwa namna gani. Na wenye waligrab hiyo area yetu ni administration. Ni watu wa administration, watu wakubwa. Hawa ndio waligrab hiyo nini area yetu. Na ndio tunakuanga na uchungu. Tukiona venye wazazi wetu walijifinya na hiyo shilingi 20 wakapata hiyo shamba. Alafu sasa ndio wananyang'anywa na watu wa administration. Tumekaa hiyo miaka yote kotini. Kabla Martha Koome akuje, tulikuwa tumeenda miaka ingine kuanzia ma 90s kukuja mpaka 208 wakati alitumalizia hiyo kesi. Aki tumeteseka na sisi kama wamama, wacheni jamani. Hebu niambie, mama yangu amekufa, amewacha hii kesi ikiwa inaendelea. Nimechukulia na mimi saa hizi naonekana nitakufa, niache hii kesi ikiendelea. Na watoto wetu ndio wanateseka. Aki serikali tusaidie, na Mama Martha Koome utusaidie. Kwa jinsi sisi hatuna mtu mwingine ataweza tusaidia.
Martha Koome utusikie.
So, seconds, I'm the coordinator. Media nimekusanya hawa watu wote. Kwa majina ni Patrick Muigai Wagura, na niko na jambo moja tu la kusema. Ati sisi huwa tunachaguana from Bahati constituency, na mbunge wetu hatujamuona kwa hii jambo. Only in 1998 mbunge mwenye alikuwa hiyo wakati alitaja hii jambo letu kwa bunge, lakini wenye wamekuja kama venye mama amesema, wenye wako na hii kesi ni watu wa lands, au wengine ni administration. So sisi tunashuku hao watu tu ndio wanachelewesha hii kesi yetu, na ndio inakaa hii miaka yote. Hiyo tu. Thank you.
So, members, mimi ningependa niseme hivi. Jina langu ni Dr. Peter Mbae. Wacha niseme ya kwamba unyanyasaji wa watu wale wa chini utaisha Kenya hii siku moja, na haitakaa sana. It is very unfortunate. Hao ndio wale watu wanaamka asubuhi, hawa ndio wapiga kura, lakini immediately wanapiga kura, mashida yao haiangaziwi kwa miaka hiyo yote. Let me tell you the most surprising thing. Wakati jaji amekuwa anaenda transfer, ameambiwa amalize zile kesi ziko ameanza. Shida, although hii kesi ilifailiwa 2010, haijaianzishwa. Meaning, kama ingekuwa imeanzishwa, witness wa kwanza ameitwa, angeambiwa amalize before aende transfer. So shida ni kwamba kesi imefailiwa miaka kuanzia 2010, over 15 years, haijai hata anzishwa, imekuwa tu drama. Drama, sijui kesho, kesho kutwa. And that's why we are appealing. Tunaomba judiciary. Na one of the things tumeomba wakili afanye, kando tukingojea tarehe 3 kurudi hapa kupatiwa date ingine na new judge, tutaandikia Martha Koome. Tumwambie ile kesi uliacha 2008, because ako pale, yeye mwenyewe ndiye alikuwa na hiyo kesi. Tumwambie haijai move. I so unfortunate, na mimi nataka kusema hivi, hawa viongozi walikuja kwangu. Watu wachache out of 6,000, watu wachache wakaenda wakachukua, wakasema shamba ni yao. Watu 6,000 hawana makao, hawana title deed. Sasa, where is justice? But we are saying this, tutafuata hii maneno, tutaandikia Martha Koome, but I want to tell you this. Hii issue, mnaona shamba moja hapa Bahati, Ni kitu iko na mashida yote kaunti mzima. There are so many cases ya watu wanakufa miaka 40, miaka 30, makesi zao ziko mahakamani. Mi naomba ya kwamba very soon, Mungu akitusaidia, tutaamalgamate hii makesi zote, tutaziweka pamoja, tutatumia ADR kwa sababu wale watu wanaumia ni wananchi hawa, si wale wadosi huko na judicial officer. So that is one thing we are going to do in future. We are behind this, but we want to condemn ya kwamba judiciary lazima wafanye kazi yao. Kwa hivyo asanteni sana kwa sababu ya kuja sisi wote tutashikana na nyinyi mpaka mwisho, tuhakikisha kwamba haki imepatikana na mmepata title deed. Ile kitu tunaenda kufanya kotini, the new judge ni kumwambia afanye order, watu wapatiwe title deed as soon as possible, hiyo mambo ya hii shamba iishe. Hiyo ndio tunaenda kufanya. Asanteni sana. Kwa hivyo we proceed. Oh, you are here.
Okay, asante sana. I think majina yangu naitwa Paul Waweru Warege. Mimi ndio MCA Kiamaina Ward. Mimi ni mwakilishi wa hawa watu wangu kutoka Menengai Slopes. Na pia mimi ninaposimama hapa, pia mimi ni beneficiary. Na pia mimi nimekuja kutetea haki yangu pia na wenzangu, kwa sababu hizo plots ambazo zinasemwa, mimi ni beneficiary kwa sababu baba yangu alikuwa na shamba na hiyo plot ambayo niko naye hapo, ningependa hii kesi isuluhishwe ndiposa tupate title deed zetu. Na nimeshangaa sana kwa sababu kulikuwa kumesemekana kesi itafanyika siku 3 mfululizo, but to our disadvantage na disappointment ni ati tumekuja ati kesi itaahirishwa kwa sababu ati jaji anapelekwa transfer. I think it is also good for judiciary to consider these people to make sure they have been given what is theirs. Na kama ni wale grabbers ambao walichukua zile mashamba, kwa sababu mahali nilionyeshwa na baba yangu na nikajenga, mtu mwingine anakuja anasema ni mahali kwake, na ule ambaye ni owner wa hizo plots ni Ndeffo, na yeye, sisi tuko na certificates, tuko na receipts. Huyu mtu mwingine ameingia hapo na anasema ni yake, hana anything. So tungeomba judiciary ishike hii maneno na ipe priority. Jaji mwenye atakuja a make sure watu wetu zile ambao ni grabbers ambao wamechukua title deeds illegally zirudishwe na ziwe cancelled, ndiposa hata mimi nipate haki yangu ambayo nilipewa na baba yangu. So mimi naomba tuwe wavumilivu kwa sababu kesi imesemekana ni jaji ambaye ataletwa mwingine. Sisi tunajua wakati ikifika tunataka tupewe priority kama vile lawyer wetu amesema. So mimi naomba tupewe haki yetu na hawa watu wote, kwa sababu walituchagua na sisi kama viongozi na wale viongozi ambao wengine tumechaguliwa, ningeomba tushikane mkono ndiposa tuweze kushikilia hawa watu na to make sure haki yao imepatikana. Asanteni sana.
Wenye wanaongea Kikuyu.
Haya.